Ambaye makazi yake anaishi pale New York City nchini Marekani, ameamua kumpeleka mahakamani msanii NANDY all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania. Miongoni mwa sababu ambazo msanii Daddyface ametaja zilizopelekea yeye kuamua kwenda kufungua mashtaka na kumpeleka NANDY mahakamani ni kitendo cha NANDY kwenda kinyume na makubaliano yao ambayo walikuwa wamekubaliana hapo before ngoma yao mpya kutoka. Bana, siku za hivi karibuni msanii huyu kutoka kipande cha huko nchini BURUNDI maarufu kama Daddyface alirelease ngoma yake mpya inayofahamika kama Naona Utamu, na of course ilikuwa ni collab ambayo amemshirikisha mwanadada NANDY aka Africanprincess. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba Daddyface kutoka kipande cha kule nchini BURUNDI, of course ameamua kumfungulia mashtaka mwanadada NANDY aka Africanprincess kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na sababu kubwa ambayo imepelekea msanii huyu kuamua kwenda kushtaki na kumfungulia mashtaka msanii NANDY ni kitendo cha NANDY bana kuweza kuclaim a copyright ngoma yao mpya inayofahamika kama Naona Utamu. So management ya NANDY pamoja na NANDY wameamua kuiclaim ngoma ya msanii huyu Daddyface kutoka kipande cha kule nchini BURUNDI, wakiclaim copyright kupitia mtandao wa YouTube, na ngoma ile ikawa imeshushwa, au sio? Na baadaye msanii Daddyface baada ya kuona NANDY pamoja na management yake wameamua kufanya kitendo cha kuclaim ngoma yake mpya inayofahamika kama Naona Utamu na ikashushwa pale YouTube, hivyo akaamua kwenda kumfungulia NANDY mashtaka kwa sababu kila kitu ambacho kilihitajika wao binafsi kama management ya msanii huyu kutoka kipande cha huko nchini Marekani, of course walimlipa NANDY, na ni ngoma ya mshikaji huyu ambaye anafahamika kwa jina la Daddyface. Bana, kabla sijaendelea sana, hebu kwanza msikilize hapa msanii Daddyface kutoka kipande cha kule nchini BURUNDI, makazi yake akiwa kule New York City nchini Marekani, akielezea kiundani kwa nini yeye aliamua kumpeleka NANDY mahakamani.
Hey yo, what up, bro? What up, what up, what up, what up? It's your boy Daddyface aka Coolest Boy. Ni msanii wa kizazi kipya kutoka BURUNDI, ila makazi yangu naishi hapa Marekani. I grew up in Tanzania. I love Tanzania. Tanzania is my second home. What happened is nimefanya collab na NANDY. So tuliofanya ngoma na NANDY mwaka juzi ya ngoma inaitwa Naona Utamu. So libidi na producer aliproduce ngoma anaitwa Kimambo. So tumemcheki Kimambo, Kimambo akatengeneza beat, pia NANDY akaja akaingiza vocal zake pale, ngoma ikakamilika, na Kimambo akafanya mixing kabisa na mastering kabisa, ngoma ikatoka iko fresh. So lakini ni kwamba NANDY yeye baadaye kabisa, yani kabidi kafikia muda sisi ambao ngoma tunataka kuiachia. So tulipotaka kuiachia ngoma, NANDY kabidi yeye kwanza tunapomcheki, maana kwa sababu tulikuwa tunatakiwa kwenye makubaliano yetu, ilikuwa tunatakiwa tushuti na video pia. So kutoka yani kuonekana kwa huo wimbo tunataka kuushuti, alikuwa hatoi ushirikiano wote ule. So na jinsi ngoma tulikuwa tunataka kuirelease, so alikuwa hatoi ushirikiano wote ule. So ikafika bidi kwamba kwa sababu sisi tuko na kazi nyingi sana zinatakiwa kutoka, so we have a lot of songs, so we have to release them. So then my management decided to release the song. So when my management decided to release the song, so NANDY akaja akaona wimbo tumeshautoa huko kwenye social media. I thank God my fans walipokea wimbo vizuri sana. They show me a lot of love I didn't even expect. So walionyesha upendo mkubwa sana jinsi walivyoipokea ngoma. Kiukweli ngoma ikoshaanza kufanya vizuri. So by the time the song started doing good on social media in all digital platforms, so they decided to send a message to YouTube, the copyright claim, eti kwamba ile ni copyright claim, ule wimbo tumecopy. So which is I was so surprised NANDY alivyosend copyright claim, management yake ilivyosend copyright claim kwa YouTube, and then YouTube they decided to take down the song. So which is ilikuwa ni kitu kibaya sana kwa sababu wali shut down the song which is we already pay for it, na kia makubaliano yetu ilikuwa ni kwamba tutashuti na video, they gonna help us to push the song, but wakaenda kinyume na makubaliano yetu tuliyokubaliana nao, unaona.
So kutokana na jinsi walivyokwenda kinyume na makubaliano yetu, kwa sababu wimbo tulivyoufanya kwamba wimbo ulikuwa ni mzuri, yani for the first place kwanza walisema in the first place wamesema kwamba wimbo ni mzuri, mixing iko sawa. So wao sasa wakasema kwamba baadaye sasa wakasema NANDY alivyokuwa anaimba mwaka jana, management yake NANDY ndio ilivyokuwa inatuambia sisi, management yangu inatuambia kwamba NANDY alivyokuwa anaimba mwaka jana sio ndio jinsi anavyoimba mwaka huu. Kwanza kaimba vibaya, sijui yani hivyo vyote vilikuwa ni visingizio, kaimba vibaya. Sasa tukawaambia kwamba okay, sasa nyinyi mnasema msanii wenu kaimba vibaya. Sasa kuna uwezekano tuirudie hii ngoma tena, twende studio kwa gharama zenu nyinyi wenyewe. Management ya NANDY ikakataa, ikasema kwamba hatuwezi tukatoa gharama zozote zile. Pia na wao wakasema tena pia tuwalipe pesa zingine tena, eti tukitaka kurudia tena wimbo mpya tuwalipe pesa zingine tena, na wakati mwanzoni tulikuwa tumeshawalipa pia. Unaona hiyo hai make sense, it doesn't make sense, right? Yeah, so basi walivyoshusha wimbo na sisi tukaona kwamba kwa sababu wao na wameleta dharau, wametudharau. Kwa hiyo tukaona basi kwamba haina haja na sisi twende kwenye vyombo vya sheria. Yeah, so kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye vyombo vya sheria, tumeachia kabisa sheria ifanye kazi yake. So mambo mengine yote yatakayofuata tutawajuza, lakini kwa sasa hivi dadangu, swala lote sasa hivi lipo kwenye mikono ya sheria, lipo kwenye vyombo vya sheria. So kwa hiyo tunasubiria tu sheria ifanye kazi yake kabisa. Kitakachoendelea kabisa tutawajuza, mtajua kinachoendelea sana. Asante sana.
E bana, kama ulivyosikiliza hapo, huyo ndo msanii Daddyface kutokea kipande cha huko nchini BURUNDI, na ameweka wazi we ambavyo yeye binafsi amechukizwa na kitendo cha mwanadada NANDY aka Africanprincess pamoja na management yake kuamua kufanya claim copyright kwenye ngoma yake inayofahamika kama Naona Utamu, ukizingatia wao kama management walimlipa NANDY na of course walikuwa wameelewana NANDY afanye audio pamoja na video, lakini pia kutokana na makubaliano yao kwenda kinyume na vile ambavyo wao walitarajia, ndio maana wao kama management wameamua kumpeleka NANDY mahakamani, na mpaka this time ninavyokusanua, kesi yao ipo kwenye mikono ya sheria na wanasubiria tu maamuzi yapi ambayo yatatokea, na bila shaka huenda NANDY akamlipa kiasi cha pesa ndefu kutokana na usumbufu ambao msanii huyu ameupata, kwa sababu kwanza amemlipa NANDY, lakini pia ngoma yake imetoka, then NANDY hajaonyesha ushirikiano, lakini pia management ya mwanadada NANDY aka Africanprincess wameamua kufanya kuclaim copyright kupitia mtandao wa YouTube na kuamua kuishusha ngoma hiyo isipatikane pale katika mtandao wa YouTube.